Yaani mtu kama huyo mimi ndo namtaka. Yaani mvulana kama huyo mimi namtaka. Mtoto mbaya yule, mtoto katoka sehemu mbaya yule. Mimi niletee hiyo nguo, najua mimi mwenyewe sehemu ya kwenda. Nitamkomesha mimi yule mvulana yule. Mvulana nitamkomesha yule mtoto mtoka pabaya yule mtoto yule.
Bangi! Bangi! Bangi nakupenda. Bangi nakupenda. Ah, bangi naliwaza hii. Bangi nibangue nipate nguvu niue mkubwa nimuone kama mdogo, mdogo nimuone kama mkubwa, nimkunje kunje nimtie kwenye kiatu nivae kama kawaida, nyanya nyanyue kitunguu nitungue. Yaani mimi wahanga hawa. Yaani mtaa umeshakuwa kama vile ngome ya wachawi. Mbao sasa hivi watanitambua. Yaani watanitambua. Namkata mtu kiuno, namkata mtu shingo. Kudadeki. Tunasumbua sumbuana tu, kulogana logana tu. Sasa hii ndio dawa yao. Msuba, msuba ndio dawa yao. Mjani wapo, mjani wa Bob Marley. Hii ndio dawa yao. Subiri sasa. Bangi nibangue nipate nguvu niue mkubwa nimuone kama mdogo, mdogo nimuone kama mkubwa, nimkunje kunje nimtie kwenye kiatu nivae kama kawaida, nyanya nyanyua kitunguu nitungue. Ah.
Mwangalie kwanza. Hauna hata haya mwanaume mzima. Eti banki ni bangu wewe uteketeze tu wachawi. Unatuweza sisi? Unatuweza sisi? Vipi tena? Hivi unamuelewa huyu? Ah, teketeza. Unashangaa nini? Kinachokushangaza kitu gani?
Sasa nyie hapa mmefuata nini sasa? Nyie nini kwa nini sasa? Nini sasa kwa nini?
Teketeza, si umesema utateketeza? Teketeza.
Mimi si nimekaa zangu tu hapa, nimekaa nafanya mambo yangu.
Upasi kujua tumefuata nini?
Sasa mmefikaje? Mmefikaje nyinyi hapa?
Ah, unataka kujua tumefuata nini? Si ndio?
Mimi si nimekaa hapa nafanya mambo yangu. Mimi si nimekaa nafanya mambo yangu.
Unataka kujua tumefuata nini? Yaani wewe unajifanya mjanja eh? Yaani wewe tutakuonesha.
Sasa kwa
Hebu fanya mambo yako.
vipi? Mnaniloga?
Na hiyo ndio dawa yao. Utakoma kufuatilia maisha ya watu, mjinga mmoja wewe.
Umenifanya nini? Umenifanya nini wewe?
Na hiyo ndio dawa yako.
Mbona kama kuna kitu kimepungua? Mbona kama kuna... Ah! Wamechukua. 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 Ah, sio watu hao. Wamechukua, sio watu hao.
Yaani huyu mwanamke amezidi uroho. Yaani uroho wake utamtokea puani. Atakapokula chakula hichi tumbo likamvurugike. Atakapokula chakula hichi akachafukwe kila sehemu, akaonekane mbaya kila sehemu, akatemwe mate kama nilivyotemea chakula. Yaani akaonekane mbaya kila sehemu, yaani kulinga kote kutaisha, akavurugwe. Yaani ikiwezekana aarishe mwezi mzima, awe mbaya kila sehemu, kila anakopita atemwe mate, kila atakapopita aonekane mbaya, aonekane ananuka na atemwe mate, akadharaulike kila sehemu atakapokula chakula hichi. Yaani kupona kwake labda akiombee ndio itakuwa pona pona yake, vinginevyo ataisha huyu mwanamke. Amezidi kulinga na pia amezidi uroho.
Asante sana. Shosti kinavutia.
Umeona eh? Ndio mambo yetu haya.
Nilikuwa na njaa kama vile ulikuwa unajua. Nashukuru sana jamani, maana nilikuwa na njaa
Ndio ule shoga yangu ushibe. Mwili haujengwi kwa matofali ndugu yangu, unajengwa kwa chakula.
kwa kweli. Niambie sasa.
Shwari. Lakini vipi unaendeleaje sasa hivi?
Yaani Danu sasa hivi sijui hata nikwambieje.
Nini tena?
Maana lilinikuta jambo hilo ni zito, hata kulielezea hivi naona shida.
Mungu wangu.
Jambo gani tena?
Yaani sasa hivi nimekuwa nikibleed na bleed na bleed. Yaani haikati, yani Mungu wangu, yaani hata haina mwisho.
Bidi haikati? Shida ni nini?
Hata najua.
Lakini mdogo wangu, haya matatizo sasa hivi wanawake wengi wanayo. Ya kublidi hivi mfululizo. Wengi sana huko mahospitali ndo wanalia na hiyo shida.
Kwa hiyo ina maana sio mimi peke yangu.
Yaani huko ukienda mahospitalini, yaani watu wengi wanalia na hiyo shida. Mabinti wadogo unakuta mtu anapata siku zake mfululizo hazikati.
Basi nishauri nifanye nini sasa?
Nikushauri nini ndugu yangu? Hapa cha kushauri, muombe tu Mungu, utafanikiwa. Huo ndio ushauri wangu.
Basi mimi nitakuwa naenda kanisani.
Kanisani? Huko sikushauri.
Mbona watu wengi wanaenda na wanafanikiwa?
Kanisani sikushauri Zai. Yaani bora tuwe kaa ndani, piga zako goti, muombe Mungu atakujibu. Lakini kwenye makanisa watu wenyewe wachungaji hawaeleweki sasa hivi. Hilo sikushauri.
Kwa hiyo unanishauri nisiende?
Yaani kanisani Zai sikushauri. Na ukiona umeenda kanisani, huko ndani mwangu usikanyage. Yaani usikanyage kabisa.
Danuru, kanisani tu mimi sije hapa.
Yaani utakapoona umekanyaga tu kanisani, huko ndani mwangu hiyo mwisho. Ndio hivyo.
Basi sawa, kwani mimi na wewe tuna nini tumegombana jamani? Shauri mzuri pia, sitoenda basi.
Usiende kanisani.
Nitamwomba tu Mungu mimi mwenyewe binafsi.
Muombe tu Mungu utakaa sawa.
Ila tukiachana na au Danuru unajua kupika bwana.
Na mimi najua kupika bwana. Najua kupika. Si unajua tuna mambo yetu hapa.
Jamani.
Nimekusubiri muda mrefu tu hapa. Alafu umekuwa unasumbua sumbua sana kwenye simu. Tuonane, tuonane, tuonane. Wewe umeshakuwa ni msumbufu. Haya sasa nimekuja, ongea.
Nimekuita hapa ama mahusiano sielewi. Mpaka sasa hivi sijui yanahusiana na nini. Ndio maana nimekuita uje hapa tuyazungumze.
Sasa wewe ulitakaje?
Nimekuja hapa kwa sababu uliniahidi utakuja nyumbani. Mpaka sasa hivi kimya. Sioni hata Mungu wako, sioni chochote kile, naona sikuelewi.
Hivi Angel, hujui kusoma majira na nyakati eh? Unaona kwa ulivyoniangalia kabisa unaona kabisa huyu mtu akwenda nyumbani kabisa kuoa kabisa kutoa barua sio nini. Sasa mimi ngoja nikwambie ukweli, labda usije ukawa unapoteza muda tu kila siku. Mimi siwezi kukuoa wewe. Siwezi kukuoa mimi kabisa. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo leo hii ndio naambia maneno, si ndio? Yaani hapo sijaelewa, huwezi kunioa, huwezi kuoa, yaani ndio sijaelewa.
Siwezi kukuoa, sio siwezi kuoa, siwezi kukuoa wewe.
Aha. Kuna maana siku zote za leo ndo naambia kwamba siwezi kunioa leo hii. Baada ya miaka yote kuchezeana, leo ndo naambia hivyo.
Sasa kama tulikuwa tunachezeana kesi iko wapi? Kama tumechezeana, umenichezea, nimekuchezea, basi kesi imeisha hapo. Wewe nenda katafuta mabwana wengine huko. Biashara imeisha.
Umenichezea, umenichezea, sio mimi nimekuchezea,
Kwa wewe hujanichezea mimi.
wewe ndio umenichezea, mimi ndio ambaye nilikufuata au wewe ndio ulifuata mimi?
Si ndio tumechezeana?
Yaani hapo wewe ndio ulikuwa unanichezea mimi, sio mimi nilikuwa nakuchezea wewe.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najichezea peke yangu. Hakuna mtu anacheza peke yake. Tumechezeana. Kwa hiyo hiyo biashara wewe futa kabisa kelele kwako. Mimi siwezi nikaoa sasa hivi. Wala sina malengo hayo.
Kwa hiyo lengo huna.
I say, yaani mimi kuna mtoto mweupe nimempata huyo, ndo nammendea huyo. Bado kidogo tu inakuwa fresh. Mpata yule. Kidogo sasa nikawa wewe sasa hivi unataka unichanganyie habari. Unataka ulete nyeusi iwe nyekundu, nyekundu nyeupe, mimi siwezi kukuelewa mimi.
Sasa kama ungetaka mweupe, unataka mwanamke mweupe. Sio ungeniambia nijichubue nijikoboe koti. Madukani sio anauza jamani.
Ndio wewe kama ndizi za kuchoma vile. Yaani mweupe mweusi, mweupe mweusi.
Sasa unataka mweupe?
Sasa uone kama unazidi kuwa mjinga, unazidi kuonekana bogazi kabisa.
Ungeniambia nijikoboe unavyotaka wewe.
Ujikomoe ndio uwe kama ndizi zilizoiva, zilizochomwa yani.
Sasa unataka mweupe? Unataka mweupe au?
Mimi siwezi kukuoa wewe, hata ukiwa mweupe uwe mweusi. Kwanza nyewe wanawake wembamba mnasumbua sana. Mimi futa hicho kitu kwa kutoka kwangu mimi. Potea hapa, unabaki unaangalia. Sishakwambia ukweli wako au?
Naenda ila namwachia Mungu. Lameck namwachia Mungu.
Wewe nenda bwana. Kwani wangapi walimwachia Mungu?
Naenda ndo naenda.
Unalia nini? Eh? Unalia nini wewe?
Bila Meki.
Haya, yule Meki kufanya nini? Kafanyaje?
Hataki tena bibi.
Hakutaki tena, si ndio uliokuwa unayataka eh?
Bibi nimemfanyia kila kitu.
Mimi najua kama umemfanyia kila kitu. Wewe ulikuwa hutaki wachumba wengine kwa sababu ya Lemeki. Mimi kila kija wachumba hapa hutaki kuolewa kabisa mjukuu wangu eh? Kwa sababu ya Lemeki, yani mimi wachumba wanaondoka. Leo hii hakutaki. Leo hakutaki.
Bibi nimemfanyia kila kitu.
Haya makubwa hayo. Si nilikuwa nakwambia mimi wewe. Mimi nilikuwa nakukataza, sio siala mkuu. Sasa ndio haya yamekukuta mjukuu wangu. Kila siku mimi nilikuwa naongea. Kila nikikwambia bibi mimi sitaki bwana, mimi naenda, nampenda, nampenda. Umeona sasa? Umeona? Kakuchezea we, kakuchezea tangu uko shule mpaka leo hii. Leo hii we mbaya, anawaona wengine ndio wazuri. Mimi watu kama hao ndio nawataka. Yaani watu kama hao mimi ndio nawataka. Futa machozi, usilie wala nini, ila nisikilize nitakachoongea. Sio, unanielewa? Una nguo yake yoyote?
Nguo yake. Na boxer mbili na t-shirt tatu.
Hizo t-shirt mimi hata sitaki. Niletee nguo yake ya ndani moja tu, boxer hiyo niletee moja tu.
Kwa hiyo nikuletee moja tu?
Yaani moja tu.
Sasa bibi ya nini?
Nimekwambiaje niletee moja. Mimi mwenyewe najua nimfanyeje huyo mtu.
Sasa mimi nitafanya kazi kweli?
Mimi nimekwambia mimi nataka moja tu, we niletee. Sawa? Yaani mtu kama huyo mimi ndo namtaka. Yaani mvulana kama huyo mimi namtaka. Mtoto mbaya yule, mtoka, yaani mtoto katoka sehemu mbaya yule. Mimi niletee hiyo nguo, najua mimi mwenyewe sehemu ya kwenda. Nitamkomesha mimi yule mvulana yule. Mvulana nitamkomesha yule mtoto mtoka pabaya yule mtoto yule. Kwa nini akutilie nuksi wewe? Maanake hapo walikuwa wanakuja wachumba kuja kukutaka. We mimi siwataki. Mimi nataka Lemeki mie. Mimi siwataki hao. Kwa hiyo umepoteza wachumba kibao kwa sababu yake yeye. Alafu leo anakuja kukufanyia wewe hivi leo.
Nini bibi? Nimefanyia kila kitu najua.
Mimi najua sasa ndio nakwambiaje, nyamaza kulia, futa machozi, ingia ndani. Umenielewa eh? Kuna mboga nimeweka pale. Au ushapika tayari?
Bado.
Pika ile mboga, tupike chakula tule. Leo hii mimi natoka. Sitaki kukutajia hiyo sehemu ninayoenda. Najua mimi mwenyewe.
Za saizi dada zangu. Za saizi.
Mbona unababaika, unabwabwaja maneno? Ongea kitu kieleweke.
Dada zangu, naomba mnisamee, nisamee dada yangu. Nisamee dada zangu. Naombeni mnirudishie, mnirudishie jamani. Yaani mmenichukulia hivi hivi. Hazipo, hazipo, haki ya Mungu tena hazipo. Nirudishieni dada zangu bwana, nirudishieni. Nisameeni, nisameeni.
Tukurudishie nini?
Jamani dada zangu bwana, nyewe mnajua, yaani mwenyewe nilikuwa na bonge la tango, yaani nilikuwa najivunia hapa mjini. Yaani hamna sasa hivi silioni. Mmenichukulia jamani, nirudishieni, naombeni mnirudishie dada zangu. Mnisamee, nisamee, nisamee dada zangu, eh? Nisameeni. Nisameheni dada zangu, nisameheni. Mimi mdogo wenu, msione hivi. Yaani mimi mtoto mdogo tu, mdogo wenu mimi. Naomba mnirudishie jamani. Yaani hamna kabisa, nimekuwa kama mdoli sasa hivi, nimekuwa flat. Yaani hamna kabisa yani. Naomba mnirudishie jamani. Nisameheni yaishe. Mimi mdogo wenu, mimi mdogo wenu.
Yaani we kaka, siku ile ulijifanya mjanja kunifukuza kule bondeni na kunitolea maneno ya kashfa. Haya, ongea na leo. Nifukuze na leo.
Dada zangu, yalopita si ndio ile tugange ajayo. Eh? Nisameheni, mimi mjue mdogo wenu mimi nisameheni yaishe dada zangu, naombeni. Eh? Yaani sasa hivi nimekuwa kama mdoli, yani nimekuwa flat kabisa kama mdoli. Yaani hata mke wangu kule nyumbani yani hatuelewani yani. Yaani kila kitaka mimi nashindwa kumpa, sasa nampa nini? Nampa nini sasa? Na nyinyi ndio mshachukua kila kitu. Nirudishieni jamani, nisameheni mdogo wenu. Yaishi nisameheni.
Sisi ya mambo ya mke wako hayatuhusu. Hayatuhusu kabisa, ila hapo ndio utakoma kufuatilia mambo ya watu. Na umezidi kufuatilia mambo ya watu, mjinga mkubwa wewe.
Boy dada we.
Hivi kwanza wewe hapa mtaani hapa ulimsikia nani anatufuatilia sisi?
Eh. Ndio. Hamna. Mimi tu na kelele changu, mimi tu yani kilanga komo. Nimekoma kabisa mimi.
Unajifanya unajua kuongea, si ndio?
Hapana dada zangu, hapana.
Tena naomba ongee kwa kituo. Eti leo hii anatetemeka.
Yaani tena anajifanya mjanja. Wewe ungemwona alivyonifukuza siku na kunitolea maneno mabaya.
Hatujui.
Dada zangu mimi nishawajua.
Yaani trailer.
Eh?
Umesikia?
Eh?
Hapo ni mwanaume. Unakuwaje kama mtoto wa kike wewe? Eh? Hapa mtaani hamna anayetuzungumzia. Sasa nakushangaa sana wewe.
Na kwanza ulikuwa hujui kuwa sisi ni maalwata hapa mtaani? Au hujui?
Kilanga eh?
Sasa kwa taarifa yako, sisi maalwata ni hapa mtaani.
Najua mimi.
Na hilo ni onyo tu. Eh?
Najua.
Aha. Sasa kwa nini unapenda kufuatilia maisha yetu? Na hilo ndio fundisho kwa watu wanaopenda kufuatilia maisha ya watu.
Sasa tumeuwasha moto.
Jamani, na nishaungua tena, nishaungua mimi, nishaungua.
Hapo bado mbona?
Ai.
Yaani hapo. Shoga eti hapo.
Yaani hicho cha mtoto.
Ah, jamani.
Yaani wewe bado.
Hicho cha mtoto.
Bado sana.
Msinifanyie hivyo mwenzenu jamani. Mnanizalilisha jamani, mnanizalilisha mimi. Eh? Mnanizalilisha namna hii. Hivi mimi
Na tunakupa siku hizi 3.
eh.
Kama hujajirekebisha utabaki hivyo maisha yako yote.
Walai tena mimi najirekebisha. Walai, yani mimi sasa hivi kilanga komo. Sitaki kabisa yani, siwafuatilia hata kidogo. Yani nimekoma mimi dada zangu. Nisameheni jamani, eh? Nisameheni yaishe tu. Eh?
Na utakoma kufuatilia maisha ya watu.
Yani sina kitu kabisa yani, hamna.
Hem, tuone.
Eh?
Tuone.
Eh?
Mwangalia anapotetemeka, hujamwaga koje huko wewe?
Ah.
Eh?
Hapana.
Ungetuonyesha tuone.
Njoni kule wewe.
Haya, nenda.
Hem, tutokee hapa.
Nenda.
Tumekupa siku ngapi?
Tatu. Mtanirudishia?
Nenda kule bwana.
Usiushone huo mdomo wako kama utarudishiwa, muone kule.
Si mtanirudishia lakini.
Ah, balaa. Ndivyo tunavyotaka yani. Ndiwe. Yaani watu wenye midomo midomo hii. Dawa yao hiyo ni.
Nimepata mteja leo. Haya, una shida gani?
Mganga, mimi nimekuja hapa nilipo naumia, unajua naumia.
Unaumia kweli kweli, yani unaonekana usoni.
Yaani kuna mvulana huyo alikuwa anamchezea chezea tu mjukuu wangu, yani mimi nikajua anataka kumuoa. Kamwanza yani tangu yuko shule. Leo anakuja kumbwaga tu hivi hivi. Yaani naumia kweli yani.
Wewe mimi unaona unanizungusha zungusha. Nenda kwenye point. Wewe unachotaka tumfanyie nini huyo kijana?
Hilo hapo ndio ulipopata.
Aha.
Yaani ninachotaka mimi sasa hivi yule mvulana yule, wewe si mganga?
Ndio.
Mimi nataka yule mvulana umfunge. Yaani umfunge yule sehemu zake za siri zile, kwa sababu hapa nimekuja na nguo yake.
Bibi uko serious, bibi katili wewe.
Kwa sababu yani hii hapa nguo yake ya ndani.
Aha.
Kwa hiyo hii utajua wewe namna ya kufanya yule, hata akienda kwa mwanamke mwingine asiwe na kazi yoyote.
Makubwa bibi katili, yaani una roho ngumu. Yaani hilo dude unalishika hivi hivi nginja nginja. Hebu mlete.
Sasa nisishike kivipi? Ai, lazima nishike kwa sababu roho yangu naumia, mimi mjukuu wangu jinsi anavyolia. Anashindwa hata kula. Ai! Yaani anashindwa hata kula kwa sababu ya huyo mvulana.
Mimi hilo jini sina mwenzi. Yaani uganga wangu wote lakini hilo jini eti la kukosa kula la kuacha kula kisa eti si mapenzi mwanzo sina.
Yaani mimi nataka umtengeneze yule, hata akienda kwa mwanamke mwingine asiwe na kazi yoyote.
Na unayaweza? Huyu bwana naye ajambo maana sio kama boxer huu. Utafikiri anavaa Celine Dion. Sasa nisikilize. Bibi wewe kazi hatuifanyii hapa. Tunaenda kuifanyia pahala, si unanielewa?
Mimi nakuelewa, yaani mimi niko tayari.
Uko tayari eh?
Ndio.
Maokoto yapo?
Yaani usijali. Hilo tu usijali. Mimi niko tayari hata niuze kitu changu chochote kile.
Mtume. Tuondoke.
Kwa hiyo unaenda kumaliza kila kitu.
Kila kitu.
Naogopa hata kupa mkono kwa sababu wewe mganga.
Unaogopa kunigea mkono?
Wewe.
Aka na mimi naogopa kuupokea mwenzangu.
Bure. Hey. Unasubiri nini mpaka uambiwe uinuke? Ili takuchwea ndugu yangu, inuka. Hizi kazi nyingine unaweza ukapagawa. Sasa bibi wewe, hapa ndo tumefika. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Huu msitu mkubwa hakuna mbwa yoyote wala mtu yoyote anayepita hapa. Yule bwana umetaka sisi tumfunge hapa, tunamfungasha. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe, sasa nataka nguo ya ndani uifunge katika huu mti. Utakapofunga hapa mama, basi vitu vyake vyote vimejifunga. Miaka yote. Miaka nenda miaka rudi.
Ndio, yaani tunaelewana.
Tunaelewana? Ah. Nizime data. Nakupa huu mchonyo. Umeuona huu?
Umeona?
Nataka ufunge hapo. Ukisha ufunga ujue basi kila kitu kimefungika.